Kavea. Wakati anahubiri nilianza kumloga na nikawa nafanikiwa mpaka udhaifu wake wote wa imani nikautawala. Ikabaki siku ya Ijumaa kumshitaki alafu tumuue. Target yetu ilikuwa ni akihubiri akaitaja kuzimu tunaua. Na details zake zote nilikuwa nazo mkononi. Lakini Roho Mtakatifu namuogopa. Yaani nimeshaita hadi mawakala waje ili tuloge. Mchungaji yule alifika akasema, leo tunaongea habari za mbinguni. Kwa credit zangu za kumuua zikaharibika. Kila akihubiri anamtaja Mungu na hisi uwepo wa Mungu, moto unawaka. Mwisho majini yote alinitoroka pale, nikabaki peke yangu mwenye lile kanisa. Ikabidi sasa nikajua kwamba huyo Mungu ndo huyo mchungaji, nikampigia magoti nimsujudie. Sasa mchungaji wa lile kanisa alikuwa anaitwa Dr. Mgunda, ni mkali. Kachukua fimbo, kanicharaza, kanirusha kichula kanisa lote kuzunguka mara 7. Wakaamuru nifunge na kuomba siku 7 bila kula wala kunywa. Tena wakanifungia kwenye nyumba kama kule ndani. Na wakapiga kufuli. Yaani mapepo mpaka yaliisha, ubinadamu ukaingia, njaa ikaingia mpaka ikaisha. Nikabaki nasema, Yesu ukinitoa humu naokoka. Mwisho akaja pasta mmoja kutoka Kongo anaitwa Simo na mwingine Luka. Wakiwa wanahubiri kanisani wakaonyeshwa kwamba kuna mtumishi wa Mungu ila ana mapepo yuko ndani, anatakiwa afunguliwe. Ndo wakaja wakafungua mlango, niliona kama ni malaika wa Bwana. Wakaniombea wale watu na wakaniambia, tangu sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Walivyosema lile neno tu, niliona kama maji ya baridi yananiingia mwilini, nywele zikasisimka, yale maagano ya mashetani yakanitoka, nikawa binadamu kama wengine. Nikawaambia nahitaji kuokoka, wakasema sawa, piga magoti. Nikapiga magoti, wakaniongoza sala ya toba. Ndio walinifundisha siku 3 tu. Tarehe 31 mwezi wa 10 nikajazwa Roho Mtakatifu. Tangu nilivyojazwa Roho Mtakatifu mpaka leo sijarudi nyuma. Nimekuwa na chini ya mikono ya wazee hao. Mwaka 2014 akatokea mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Fulgence Jafari na Kisesa, wawili ni wanajeshi. Wakamuomba mchungaji wangu Mgunda niende nao jeshini. Nikaenda nikatumikia jeshi kwa depo na masuala ya kutumikia, kujitolea nchi yangu kwa muda wa mwaka mzima na miezi 6. Mwisho nikatunukiwa pia na zawadi ya kijeshi kuwa sasa ni askari polisi. Tarehe 18 mwezi wa 5 2016 nikaajiliwa rasmi kuwa askari. Na nimeajiliwa rasmi kuwa askari na kanisa likaniamini rasmi kwamba huyu anafaa kuwa mwinjilisti. Kwa Mungu akanijalia vitu viwili kwa wakati mmoja. Nikaanza operation, patrol, CID, intelligence, lakini nikija kanisani nikipata nafasi nasema Yesu ni Bwana. Nimetumika hivyo. Mwisho 2018 nikapata nafasi ya kupanda cheo, nikawa CID chini ya OCCID, nikahamishwa kwenda mkoa wilaya ya Kibondo. Nimetumika hapo na hapo nikapata akili ya kuanza masomo ya chuo cha Biblia. Nikawa nasoma chuo huku ni askari. Lakini nilipomaliza masomo ya awali ya diploma mwaka 2019, Roho wa Mungu akaniambia, sikukuokoa utumikie jeshi la polisi, ila nimekuokoa uwe mwanajeshi wa kusaidia watu wangu.
Chagua ni nani utamtumikia. Nikasema we, hilo jeshi tumekutania hapa, ila aliyenitoa mbali ni wewe Yesu. Nikaandika barua kwa akili yangu timamu, nikamwandikia OCCID, nikamwandikia OCD, nikamwandikia RICO na Kara, nikamwandikia RPC, nikaandika nyaraka zote zinazohusika mpaka kwa mnadhimu mkuu wa jeshi la polisi pale mkoani Kigoma, nikiomba ruhusa ya kufanya kazi kama raia huru na niachane na jeshi la polisi. Maombi yangu yalichunguzwa kwa muda wa miezi 3, nikarudishiwa majibu ya kuhojiwa, nikachunguzwa kwa siku 21, nikapewa miezi 3 ya kufanya kazi bila mshahara, nikakamilisha weredi na vigezo. Mwisho nikaambiwa sasa unaenda wapi kuishi? Nikaeleza location na kote nako kwenda, na hamia sehemu Mbogwe, Masumbwe, Geita. Wakanitumia moja kwa moja mpaka kwa RPC na OCCID, nikaenda nikaripoti, nikaanza kuwa askari raia. Nikaishi hivyo kwa muda wa miezi 6 huku napelelezwa kwamba ni jambazi au nani. Mwisho nikaitwa mpaka mkoani kwangu Kigoma, nikaenda nikapewa barua ya kuruhusiwa kwamba tangu sasa wewe sio askari, ni mchungaji. Kwa hiyo tangu tarehe 5 mwezi wa 4 2020 nilihesabika rasmi sio polisi, ila ni raia, ni mchungaji. Bwana asifiwe. Na namshukuru Mungu tangu niokoke, ninao walezi wanaonilea kiroho na kunishauri na kuniombea. Moyo wangu ulitamani kumtumikia Mungu. Nikiwa askari polisi nimefungua makanisa 7. Baada ya kuacha kazi nimefungua makanisa 11 mpaka sasa. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtume. Ila bado sijatakaswa kuwa mtume. Ni mwinjilisti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo napenda niwaambie hayo kwamba mimi ni tofauti na wale wanaoamsha vya kwao. Ninajua nilikotoka na ninajua nako kwenda. Kwa hiyo mimi niliokolewa na Mungu aliponiokoa aliniambia ameniokoa sio kwa ajili yangu, ila ni kwa ajili ya watu wengine. Na mimi sina amri juu ya maisha yangu kwa ajili ya Mungu, ila niko tayari kufanya chochote anachotaka Mungu, kwa sababu kama asingekuwa Mungu nisingekuwepo hivi. Ningeshazikwa zamani na ningeshasahaulika. Kwa hiyo hata siku yoyote mchungaji, usisite kuniita. Nitakuja. Nitakuja. Hata kama ni Tanga nitakuja. Kwa hiyo mimi Mungu ameniita. Na hata Paulo alisema mtu yeyote asiudharau ujana wako. Wewe unaweza ukajua sijaitwa, ila mimi nina uhakika nimeitwa. Kwa hiyo vile nimeitwa, namtumikia aliyeniita. Hata kama huna nauli ya kunipa, ili mradi kabla sijaja niambie kwamba Bwana, natamani uje ila sina nini, tatafuta ya kwangu, nitakuja, tutafanya kazi ya Mungu, tukimaliza nitajiondokea. Maana sikutumikii wewe, aliyeniita ndiye namtumikia. Naomba siku moja mbingu ikifunguka nisibaki. Na nyie mniombee sana wapendwa, nisibaki, huyu Mungu asiniache. Hilo tu ndo jambo nahitaji kutoka kwenu. Mungu awabariki sana. Ya sasa huwa nasema kwamba nitanena nini mbele ya watumishi wa Mungu? Tanena nini? Maana Mungu amewekeza siri zote kwenu. Sasa nitanena nini? Lakini acha Mungu akahudumie kama vile anavyotaka mwenyewe. Baba, kwa jina la Yesu Mwokozi, asante kwa kuwa wewe umeniita hapa kwenye kanisa la ATOC na unalo jambo kwa ajili ya masihi hawa watumishi wako.
Na Bwana, naomba ukanene wewe lile neno lako kwa ajili yao na ukalitimize kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Nataka tushare kidogo, na kwa sababu ni wachungaji na kuruhusu, ukiwa na swali katikati ya somo nyosha mkono tu uliza, ili tukimaliza usiwe na maswali mengine. Amen. Manake tutakachojifunza tukimaliza kujifunza kimeisha. Kwa hiyo ukiwa na swali uliza. Bwana asifiwe sana. Nataka nizungumze neno moja ambalo linasema kutumika na Yesu vile unavyomfahamu. Kutumika na Yesu vile unavyomfahamu. Na tutaangalia andiko hili zuri kwenye hiki kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia wa 13 mpaka ule wa 19. Nampenda sana Mathayo, maneno yake ni maneno yenye ujasiri wa ajabu na yanafunua uhakika wa kiutumishi. Yaani simulizi hii inamueleza Yesu kama ni kiongozi rafiki wa watu wake. Kitabu hiki cha Mathayo, Yesu amenukuliwa kama kiongozi wa kanisa, na alikuwa ni mtu wa kuchagua watu kwa ajili ya kazi yake. Haya maneno matakatifu yanasema hivi: Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, na wengine u Eliya, wengine u Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mnanena mimi ya kuwa ni nani? Simoni Petro akamjibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia ya ushujaa. Yesu Kristo akiwa katika ziara zake za Injili, akiponya, akifufua, akisamehe, akifanya mambo tofauti tofauti ya kushangaza watu na miujiza nyingi amefanya. Katika ziara hizo zote na matukio yote amefanya, alikuwapo na msafara wenye wanafunzi 12, ambao hawa wamepewa jina sio tu wanafunzi, kwa kizungu wanaoitwa disciple. Maana yake ni wafuasi, ni watu ambao wameamua yani wawe na maisha kama ya kwake. Amefanya mambo makubwa, lakini katika ule utumishi kulikuwa na vitu ambavyo ninabaini katika maneno haya. Yesu pamoja na utumishi wake aloufanya, wale watu walikuwa hawamwamini. Wale watu ilikuwa hata akiwapa kazi mfano wa ile anayoifanya hawafanyi kama anavyoagiza. Nikukumbushe tu, Bwana asifiwe sana. Nikukumbushe tu, kuna mahali alituma wanafunzi wake waende waombe, wahubiri huko. Wakaenda wakamkuta kijana ambaye ni ana kifafa tangu kuzaliwa na kinamtupa, na wakakuta kimepanda. Walipojaribu kufanya huduma ya Yesu, kilitoka kwani kikazinda. Yule baba wa mtoto akaamua kusema, hawa wataomba mpaka mwanangu atakufa, huku bado wanaomba. Dawa, hebu niende kwa mwalimu aliyewatuma.
Akaenda akamwambia, Bwana nisaidie, wanafunzi wako wameshindwa kuponya mwanangu, njoo wewe. Yesu alipofika akanyosha mkono tu hivi, likapiga kelele, likafanyaje? Likaondoka. Petro alimuuliza, Bwana umefanya fanyaje? Na yeye akamwambia, enyi wenye imani haba, mtakaa na nyinyi hata lini? Kama mngekuwa na imani ndogo hata kama punje la haradali, mngeuambia mlima ng'oka ukajitupe baharini, na wenyewe ungewatii. So ile pale ilikuwa inadhihirisha kabisa kwamba hawa wanafunzi wanatumika na mtu wasiyemjua, na yeye anatumika, yuko na watu ambao hawamjui. Bwana asifiwe sana. Ukitumika na Mungu usiwe na uhakika wala ushahidi na Mungu unayetumika naye, ni rahisi kutembea na nguvu zake, lakini udhihirisho wa kazi zake utakuwa ni mdogo sana kwenye maisha yako. Kuna uwezekano mkubwa sana wa mtumishi wa Mungu akafanya ishara kubwa na miujiza na maajabu makubwa ya kimungu yakafuatana na huduma yake, lakini yeye binafsi akakosa ushuhuda wa kusema Yesu amefanya nini kwangu. Sababu ni nini? Kutumika na Yesu bila kujua ni nani kwako na anafanya nini kwako. Kwa hiyo Yesu hakupendezwa na hicho kitendo. Akafika mahali hapa, Biblia inasema akaketi na wanafunzi wake, akawauliza, kule tulikopita kule, wale watu wananena kwamba mimi ni nani? Yale yale majamaa yalianza kutetea hoja. Wengine wamesema wewe ni Elia wewe. Sasa okay, Elia. Wengine wamesema wewe ni Yeremia wewe. Aya, Yeremia. Wengine wamesema ni Yohana Mbatizaji amefufuka. Aya, anaandika. Wengine wanasema, wakaenda mbali zaidi, wewe ni mmoja wa wale manabii tulioambiwa watakuja, ndo wewe umekuja. Akasema safi. Swali likageuka, akawauliza, na ninyi mnaninenaje? Mnasema mimi ni nani? Maana yake wazo lako wewe juu ya Yesu ni lipi? Mtazamo wako wewe juu ya Yesu ni nini? Unamchukuaje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata tukisema tuulizane hapa, wewe unamchukuliaje Yesu? Tutapata majibu ya haraka sana kwa sababu ni wachungaji. Lakini tulivyompokea Yesu na tunapotumika naye, inabaki kuwa siri ya kila mmoja, tunaita siri ya kambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini niseme kwa mfano mmoja. Tulikuwa tunahadisiwa na mnadhimu mmoja wa jeshi wakati tuko jeshini kwenye refresher course. Yule mnadhimu aliwahi kusimamia TANAPA, hiki kitengo cha game reserve, hawa wanaolinda mali asili. Wakati wameenda huku Namanga huku kwenye ule msitu, ile hifadhi ya kule ina tembo wengi ile. Wakawa wameenda wamekamata majangili 10. Walivyowakamata wale majangili 10 wakawaweka sero. Yule jamaa akapata akili, sijui ilikuwa Mungu anamuelekeza, akasema hapa tuchukue tembo tumchome sindano ili asimame tu kama lijinga, alafu tupime uwezo wa watu. Wale askari wameingia Arusha na Manga, Longido yote, wanatafuta watu ambao ni wagonjwa wa macho. Wakapata vipofu 10, wakawapeleka mpaka huko kwenye kambi yao.
Tembo imesimama pale. Sasa tembo imepigwa sindano, imetulia hivi na mkonga wake. Kipofu mmoja akakamatishwa mguu wa tembo, si hajui, anakamata tu. Kipofu mwingine akakamatishwa mkonga wa tembo. Kipofu mwingine akakamatishwa sikio la tembo. Kipofu mwingine akakamatishwa katikati ya tumbo la tembo. Kipofu mwingine akakamatishwa jichoni. Kila kipofu wote 10 wakawa na sehemu zao wameshika. Yule afande akawaambia hivi, oya, mnajua nini wazee? Hatujui, tuambie. Hicho ulichoshika wewe ndo tembo. Unajua wale watu walisema, tunajua tembo ni mnyama mbaya sana. Ndo hiki. Ndo hicho, usiogope akitakuzuru. Kishike. Haya. Tembo ndo hiki tembo. Kila mtu anashika kile alichoshikishwa akijua ndo nini. Mwisho wakatolewa kwa tembo, wakapelekwa ofisini. Akaletwa na jangili huyu mwenye macho na miguu. Wakamwambia, wewe tuna dawa, tunakupeleka kwa nani ukapigane na tembo. Yaani ile yuko hapa tembo yuko kule barabarani anapiga mwano. Jamani, nakufa, wanaenda kuniua kwenye tembo. Walipomfikisha kwenye tembo wakamwachia. We! Kakimbia huyo. Alafu kule wakamkamata na yeye wakamjumulisha na wenzake. Sasa yule afande akaanza kuuliza mmoja baada ya mwingine, tembo ni nini? Majibu yaliyotoka. Aliyeshika mguu akasema ni kimti, mti kimekaa hivi. Aliyeshika jino akasema ni kimti kigumu kimepinda, huku chembamba huku kinene. Kumbe jino. Aliyeshika mkonga akasema hamna, ni kitu kitu lina kama ulaini laini wa maji maji, ni kama libakuli bakuli lisahani kubwa, ila ukilishika hivi ni kama linapumua sikio. Aliyeshika tumbo da hamna, ni kitu linene lina manyoya manyoya. Wote kila mtu akawa na majibu. Mwisho akafikiwa yule mtu mzima mwenye macho jangili yule, akasema nyinyi nyote mnachoongea hamjui. Tembo hivyo vyote mlivyovisema ni viungo vya nani? Vya tembo. Ila tembo ni mnyama kubwa. Wakati anatuambia hayo mambo, mimi nilikopi. Nikajua kumbe ndivyo tunavyomjua Mungu. Kuna wengine wanamjua Mungu ka kichwa, wengine ka mguu. Lakini Yesu anachotaka ili tuone nuru na ushindi na ustawi mkubwa kwenye huduma ya Mungu, tusimchukue Yesu kama wale vipofu walivyomchukulia tembo. Atafanya kazi vile tunavyomfikiria, ila ukimchukua Yesu ni dude, sio kitu cha kawaida, kimeenea kila sehemu. Hivyo unavyokichukulia ndivyo kitakuja kufanya kazi na wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Petro akawa na majibu tofauti na wenzake. Yeye akatambua title iliyomleta Yesu duniani inavyoendana na kazi anayoifanya Yesu. Simoni Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo, yaani Masihi mkombozi wa ulimwengu, mwana wa Mungu aliye hai. Lile neno lilimtikisa Yesu. Yesu akashituka, akatabasamu. Alikuwa amekaa akasimama.
Neno alilolijibu Yesu halikuwa sawa na ile neno Yeremia, Eliya, Yohana. Hapana, lilikuwa hivi: heri wewe Simoni Bar-yona, maana mwili wako na damu havikukufunulia hili, ila ni Baba yangu aliye mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiwango cha kufahamu Yesu ni nani kwenye maisha yako huwa kinaikamilishia utukufu usio wa kawaida unaokupa nguvu ya ushindi dhidi ya milango ya kuzimu. Hata kama kuna stage ulikuwa umefika unasema akili yangu imekwamia hapa, kiwango tu cha kusema nimejua Yesu ni nani, unapanda thamani, unahama kwenye eneo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tupende kufuatilia sana bila kuridhika. Yesu unayetumika naye ni nani? Bwana asifiwe sana. Akamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Mimi huwa napenda kuyahoji maandiko. Kwa nini Simoni Petro akaitwa Petro? Kumbe ukiwauliza wale walimu wa VETA, vyuo vya masonry vya VETA uashi, Petro ni aina ya jiwe, ni aina ya mwamba unaotoa mawe, na huwa iko miamba hii mitatu. Mwamba wa kwanza ni Petro, mwamba wa pili ni Pandre, mwamba wa tatu ni Retro, ambao kwenye Petro na Pandre kunazaliwa matabaka yanayoitwa miamba tofali, miamba nini, miamba nini. Petro na Pandre. Petro ni jiwe ambalo lina sifa mbili. Sifa ya kwanza, ukiliweka kwenye maji halimumunyuki, haliozi. Lina tabia ya kupata kutu ndani ya yale maji, likajijengea uoto wa mimea, yani vimajani fulani vikaliotea juu. Ukilikuta baada ya mwezi mmoja linakuwa ni jiwe la kijani. Kwa vile ambavyo unakuta liko la kijani, haliwezi kumumunyuka kwa chochote. Kama ulivyoliacha ndivyo utakavyolikuta. Petro. Lakini sifa ya pili ya Petro, ukilipiga nyundo halivunjiki vibaya, linapasuka kidogo, pachwa. Ukilipiga hivi linapasuka chwa. Na ndio maana mafundi wa kujenga wanapenda kutumia hilo jiwe kwenye msingi na zile nyumba za mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini lile jiwe kakibaki kakipande kadogo huwa hakapasuki kirahisi. Kana tabia ukikapiga nyundo kanachomoka, kanaruka, kanaondoka. Na wewe ukikaa vibaya kakipitia mguu ni haleluya. Bwana asifiwe sana. Petro. Kwa hiyo Yesu aliposema Simoni ni Petro, aliviangalia vigezo vya jiwe vinaendana na nani? Na Petro. Kigezo cha kwanza ni nini? Maji huwa ni ulimwengu wenye wapagani wanaovunja moyo na kuharibu sifa ya mtumishi. Lakini huyu mtu hata ajapokuwa katikati ya majambo ya kuvunja moyo, vikwazo, upagani na hali ngumu, anajificha na kujisimamia kwenye neno la Mungu na kusema mtetezi wangu yu hai.
Amen.
Ndiyo sifa ya Petro.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukilipiga nyundo, yani ukimkemea, hakwaziki, havunjiki, hasemi na viacha, haziri, ila anaenda anajitafakari, halafu anarudi anasema, Mungu nisamee, kiongozi wangu nisamee, unataka nifanye nini? Ndio maana kama unakumbuka wakati Yesu anakaribia kufa, kuna neno moja baya sana alisema akimwambia Petro, na nilikuwa nawaza angeniambia mimi, yamkini uzalendo ungeniharibu. Mungu aniongeze imani. Ngoja nikukumbushe. Bwana asifiwe sana. Alisema hivi kwamba mwana wa Adamu atakuja kukamatwa na watu wabaya, nao watampa mateso mengi, na hatimaye atafanyaje? Watamuua. Lakini siku ya tatu atafanyaje? Petro akasema, hakuna watu gani? Mimi niko na wewe hadi ufe. Ila Yesu akamwambiaje? Toka nyuma yangu wewe shetani. Ah, oya, inauma. Ujui tu. Bwana asifiwe sana. Mchungaji, mtume akwambie wewe ni shetani, unahama kanisa. Au unaogopa wapendwa? Ni neno moja baya hilo la kuvunja kabisa moyo. Lakini Petro pamoja na kuambiwa wewe shetani toka nyuma yangu, alisema nakwambia hivi, na sadiki nitakuwa na wewe. Yesu akamwambia Petro, nakuapia na mimi, kabla ya jogoo kuwika utanikana mara ngapi? Lakini yeye akasema hapana Bwana. Na ngoja nikwambie, kwani alimkana dakika ya ngapi? Si ya mwisho. Wamekuja wa kumkamata, akasema Bwana, tutumie panga zetu, akamfyeka sikio la jirani. Hakuna kitu kilichomuumiza tena Petro. Yeye anafyeka sikio la adui kwa kumsaidia Yesu, alafu mwamba analiogota, anamrudishia na anamhukumu Petro tena auae kwa upanga. Atauawa kwa upanga. Kumbuka mwanzo alimwambia ni shetani. Lakini sasa anagonga msumari tena, auae kwa upanga, atauawa kwa nini? Inahitaji kiwango kikubwa cha uvumilivu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, Petro akavumilia. Akavumilia, wakamshika Yesu. Wanapiga. Yaani unajua aliamua baada ya Yesu kusema hivyo, ilibidi Petro awe mnyonge kabisa. Sasa wafanye chochote ila mimi nitakuwa na wewe mpaka wanavyokuua. Ngoja tuone. Katikati ya mateso ye Petro anaumia wanavyonipigia Yesu wangu. Limoja likamwambia, ila na wewe ni mwanafunzi wake, naona mnafanana. Akawaza alishaniita shetani, alishaniambia nitamkana, alafu je nikijichanganya nikakubali pale alafu akanikataa mbele yao nitapigwa na amenikataa. Hamna, oya, mimi simjui. Ubinadamu ukamwingia mwamba. Saa 9 wakamrudia tena, oya, wewe naye ni mmoja wao. Eti nini? Hamna, simjui. Mimi sio wa Galilaya. Yaani mimi ni kwa kwingine kabisa. Alfajiri saa 11 kabla Yesu akamatwe sasa. Wakasema ila huyu ni mwanafunzi wake. Si unamuona hata anavyoongea na kutembea ni kama yeye. Bana, na huyu sielewi hata nini unachokisema. Mimi naenda zangu bwana, likajikataa. Na jogoo ikafanyaje? Lakini jogoo lilipowika, Akakumbuka maneno ya Yesu. Alifanyaje? Yesu nisamehe, hata kama imekuwa hivi nakupenda tu. Kwa nini? Petro. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako tuwe Petro. Hili jambo sio kwamba lilimuhusu Simoni, hata leo linatafuta. Hili jina mpaka leo linatutafuta wachungaji. Mungu anamtaka Petro kanisani, atakayemtii kiongozi wake, atakayesikiliza maelekezo ya kiongozi wake, atakayemtii Roho Mtakatifu na kufanya Mungu anavyotaka. Jamani, Mungu anatafuta watu wa kufanya naye kazi, na hasubiri sisi tumwambie anataka twende wapi, ila anataka tufanye, ajivunie sisi tulivyofanya. Bwana asifiwe sana. Jiwe lile linaloitwa Pandres ni jiwe ambalo linapatikana kwenye miamba laini, miamba ya tofali. Ni jiwe ambalo lina sifa na tabia mbaya. Ukiliweka kwenye maji yanayotembea litakuwa ni kubwa hivi, baada ya wiki njoo utakuta ni haka. Maana kadri maji yanavyoenda na lenyewe linakuwa linafanyaje? Linamumunyuka kidogo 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 kidogo, mwisho linafanyaje? Linaisha, linaenda na maji. Aya, hili jiwe ukilijengea msingi, pakitokea tetemeko la ardhi au pakajaa maji hapo, likiroana likashiba maji, linafanyaje? Linazidiwa na mzigo, lina kreki puchu. Aya, hilo jiwe Pandres, ukichukua nyundo ukalipiga, ni mshindo huu, pum, vinapasuka vipande vidogo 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 vidogo. Hili hata kwenye zege halifai, kwa sababu ile zege ni kama umepiga zege ya udongo. Mara nyingi Pandres ni mawe wanatumiaga kuyaweka chini kama nini? Kama PVC, kama hivi vinini vigae vya sakafu ya nje. Vile ukienda kwenye nyumba ya matajiri unakuta wamevipanga panga kama vile vinani vile viluvas. Bwana asifiwe. Hamuonagi mawe pale? Mvua ikinyesha yanakuwaje? Ukilikanyaga linafanyaje? Linabenjuka. Hilo ndo Pandres. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Yesu hakusema Petro, wewe ndiwe Pandres? Pandres ni aina ya mtu ambaye anaweza akasimama vizuri leo, ila kakitokea kakitu kakumhamisha, na yeye anafanyaje? Anamomonyoka, anahama. Usiwe na maimani ya kukumeza, uwe na msimamo. Bwana asifiwe. Mimi nilipookoka na mshukuru Mungu aliniwekea roho ya ubabe kwamba sing'oki kwenye msimamo nilionao, kwa sababu imani ni nyingi, watu ni wengi, makanisa ni mengi, lakini sikuokolewa na kanisa, sikuokolewa na dini wala imani. Nimeokolewa na Yesu, nitabaki wa Yesu mpaka kufa, najua nitaenda na Yesu. Bwana asifiwe sana. Mimi nakwambia hata hii dini ambayo Mungu amewaambatanisha nayo ya ATOC, msipende kuhama. Tulieni humu humu. Leo mko 10 na ngapi? Kesho mtakuwa maelfu. Mtakuwa maelfu. Na msijione kwamba ni duni. Fedha zipo. Mungu anawapima wavumilivu tu. Watakuja mitume wenye pesa, watakuja watu wenye dini zao, watakuja wafadhili wenye nguvu zao. Achaneni nao. Mungu anahitaji msimamo.
Bwana asifiwe sana. Jisimamieni, nyinyi ndiyo maaskofu wetu sisi. Bwana asifiwe sana. Jiwe la Pandres linamumunyuka kwenye maji. Yesu hataki watu wanaomumunyuka. Hataki. Kweli makanisa yote yana Mungu, ila sio kila kanisa umeambatanishwa nalo.
Amen.
Sijui unanielewa? Usishangae hapa kwenye ATOC Mungu atakuinua, atainua huduma, utapaa sana. Hama sasa njoo TAG, unaenda kumezwa kama samaki mgebuka unaoingia kwenye sangara njumbwi. Unazimika hadi kanisa unakabidhi. Sio kwamba umeenda kurogwa kumbe kwamba eti kule kuna mafreemason. Hapana. Uliko kwenda haujaambatanishwa na ile madhabahu ya TAG. Ila Bwana amekupanda wapi? ATOC. Kwa Mungu anawataka watu wenye msimamo. Ndio maana Petro hakuitwa padre, aliitwa Petro. Bwana asifiwe sana. Lakini kile kijiwe ni kijiwe ambacho ukikipiga nyundo kinasambuka vipande vidogo vidogo. Ni sawa na mtu ambaye ukimshauri anasambuka. Anaanza, oh, kama ni hivyo ninaona kama hatuendani, bora tu niviache, bora tu nifanye. Oh, saliona ni jamani imekuwa hivyo. Pata majibu hapo hapo, hii ni Pandres. Usishughulike naye, atakutesa sana, maana ni Pandres. Na Yesu hayapendi mapandres. Usijipurukushe. Bwana asifiwe. Hizi ndio kanuni za kumjua Yesu ni nani. Amen. Bwana asifiwe sana. Na Yesu mwenyewe alisema, kondoo wangu wananijua na mimi nawajua, wataingia kwenye zizi langu. Sulemani anaandika kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 16, huwa wangu, mpendwa wangu ni wangu na mimi ni wake yeye, hulisha kundi lake penye nyinyoro. 17 anasema hata jua lipunge na vivuli vikimbie, kongala. Hata kama dalili za kushindwa zipo, lakini jitie nguvu na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Mimi huwa na kauli moja nasema, hata nikifa na kufa kama kambale. Kambale ni samaki mbabe mbishi kuliko samaki wote, ambaye anakaa kwenye tope.
Amen.
Maji yakikauka mwili unaoza, unakuwa udongo, panabaki mfupa huu wa neva unaotoka kichwani unajikunja hadi kwenye mkia, na yeye ametulia pale. Wewe mvua ikinyesha wiki hii, mfupa ule wa neva unaanza kuzaa nyama, anarudi kuwa kambale na anaongezeka na urefu na ukubwa. Maji yakipanda utakutana na mzinga wa kambale. Don't forget, usitoke kirahisi, kamata kwa nguvu, usimwache Bwana, kisikubandue chochote, usiupoteze ujasiri wako. Mungu anakuangalia. Jamani, haleluya. Hatutokagi kirahisi, hamna, tunakufa kama kambale. Bwana asifiwe sana. Huyo ndo Pandres bwana, jiwe laini, lakini ni jiwe ambalo ukilijenga kwenye msingi linafanyaje? Hiki kiko hivi hasa kwenye huduma zetu za wachungaji. Kuna mtu anasema ngoja mimi niingie kwenye mgongo wa hili kanisa la ATOC, alafu katika muda, kwa kuwa kanisa langu ni changa, maisha yangu ni magumu, itabidi apostle awe anafanyaje? Ananisapoti. Usije ukafanya hiyo huduma kwa kutegemea support ya apostle, utakufa haraka sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui utaratibu wenu, ila mimi nahubiri. Apostle utanisamehe.
Subiri nikishaondoka ndo mbaki mnayajenga. Maana Mungu madamu tena nina ujasiri kwa kuwa Mungu amewambia mniite. Bwana asifiwe sana. Usifanye kazi ya Mungu kwa kutegemea kushikwa mkono na mtu mwingine.
Amen.
Kazi ya Mungu huwa inajitetea yenyewe. Na Mungu huwa anasema nitaleta watu kwa ajili yako. Sio kwamba nitakufanya utegemee kwa nani. Mtu aliyepewa nafasi ya kutegemea mwenzake ni huyu Benjamini, ategemee Yuda. Na yeye akaambiwa yeye sio Benjamini, sio Benjamini, hamna, Manase. Ni Manase peke yake ategemee Yuda. Lakini na yeye alipopewa mgongo wa kutegemea Yuda, neno lililotamkwa baadaye lilikuwa lipi? Ngoja niwasomee neno lililo, na mimi sasa hivi ni msomi wa Biblia. Kwenye Korani nilishaga toka zamani, na kwenye viringe nilishaga hama. Sasa hivi nasoma Biblia ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Someni Waamuzi. Waamuzi tuone baada ya huyu Manase kuwekwa chini ya sura ya 6. Umepafika? Ehe. Ngoja niangalie hapa. Mstari wa 14 na 15. Nisomee mchungaji. 6:14 na 15, Waamuzi.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu
Bwana akamwambia Gideoni, enenda kwa uwezo wako huu
ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani.
Je, si mimi niliyekutuma?
Si mimi ninaye kutuma? Mungu amemtuma Gideoni. Lakini Gideoni akajitetea. Akajiteteaje?
Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Moja, jamaa za mimi rudia.
Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbe mtegemea cha nduguye hubaki masikini, wachungaji. Sijui unanielewa mtumishi, sikuchambi. Nakwambia utumishi, na najua nyinyi ni watumishi kuliko mimi, ila Bwana amenifundisha, amenipa neema nizungumze na wewe haya maneno kuhusu hilo jiwe la Pandres litutoke kabisa, lisije likatukaribia kwenye kanisa hili zuri la ATOC. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikwambie ushuhuda wa kweli. Wa kweli. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini sana. Baba yangu mzee Katekela Yaredi Katekela alikuwa askofu wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God EAGT. Mpaka amekufa ni askofu humo. Mwaka 2023 ndo amefariki yule mzee. Sasa yule baba, kutokana na ugumu wa maisha, hali mbaya, umasikini na utumishi wa mateso, ilibidi akarudisha tegemezi kwa baba yake wa kiroho Dr. Alexander Mgunda. Tukawa hadi viti vya kukalia nyumbani katununulia Mgunda, hadi ngoma za kupiga gudundu, ngozi za marehemu gudundu gudundu gudundu, anatununulia Mgunda, anatuletea. Mixer ya kupigia vyombo kanisani anatununulia Mgunda. Tunajenga nyumba mpaka bati za kupaua kwenye nyumba ananunua Mgunda. Kila wiki chakula tunakula nini? Tunaenda kwa babu Mgunda, babu unga umeisha. Unajua kilichotokea? Nisikilizeni mimi nawaambia ukweli. Baba amepumzika kwa Mungu, ila angekuwepo angeshahidilia hiki. Angeshahidilia.
Kilichotokea, Mgunda ndani ya miaka hii 4 alimiliki magari haya. Alimiliki magari haya, moja Noah, lingine Crown Altezza, nyingine Hiace dungu ya abiria. Ila sisi tuliendelea kila Jumapili kwenda kwa Mgunda kuomba 10,000 au kilo 2 za mchele. Unaona? Miaka ilipoendelea, Mgunda akanunua kiwanja, akajenga nyumba kubwa ya kupangisha maeneo moja inaitwa Bangwe. Sisi hadi nyumba hiyo ya kanisa tunayoishimo inataka kutuulia ndani, yani hadi tofali za kulipea hatuna uwezo. Ikafika hatua kitu kibaya zaidi kilitokea, kibaya. Tukawa tukitoa, tukipata ile sadaka waumini wamechanga, mchungaji Mgunda kama askofu wa kanda, askofu wa baba, akamwambia baba kwa huruma kwamba sadaka zote za kanisani kwako na mapato yote mtakayokuwa unapata kwa ajili ya hali yako ngumu ya uchumi, muwe mnafanyaje? Mnakula mpaka na zaka zote kula. Kumbe hatujui zaka sio ya Mgunda, sio ya EAGT, ni zaka ya nani? Ya Mungu. Kumbe Mgunda amemchonganisha baba na nani? Na Mungu. Tukawa tukifanya kazi, mimi nafanya kazi, kaka anafanya kazi, dada wanafanya kazi, mama anafanya kazi na baba anahangaika huko na huko. Tukipata kahela tunakusanya, tunanunua chakula, ila baba ananyofoa zaka ni 20 ni 30, akimpelekea Mgunda anamwambia, mwanangu, najua hali unayoipitia, kula hiyo zaka. Na baba anasema asante baba. Kilichotokea, hadi ile milango ya baraka tuliyokuwa tunaitarajia iliroki. Mama kaumwa kansa ya damu, baba kaumwa, dada kaumwa kifua kikuu. Tayari tukawa nyanga nyanga, hadi mdogo wangu mmoja akapigwa hadi kifafa. Tuliuza mpaka kigoda cha kukaangia nyama hapo mmekalia, tuliuza. Lakini kisa ni nini? Tulikuwa tunamtegemea nani? Kanisa mama. Hatukujua Mungu amemwita baba, hakumwita Mgunda. Na Mungu anamtaka baba ajionyeshe kwake kwamba Bwana nimeitika. Ngoja nikwambie kilichotokea. Mimi siku moja nikiwa kwenye maombi ya kuvunja maagano ya dhambi za asili, Roho wa Bwana akaniambia, unataka umaskini uondoke nyumbani? Ndiyo. Akaniambia, nakutenga na Mgunda, na wewe jitenge kwa Mgunda. Nilienda kwa Mgunda nikamwambia, babu, Roho wa Mungu ameniambia wewe ndo unayetuua. Babu alikasirika, alilia. Miaka zaidi ya 6 nawalea tangu unazaliwa Amieli, umezaliwa mikononi mwangu. Baba yako nimemlea hajaoa, mpaka leo ameoa, nyinyi wote mmekuwa, mimi ndo niwaue. Nikasema Mungu ameniambia wewe ndo unatuua kwa sababu ya hizi 10,000 10,000 unazotupa. Umetufanya tumekuwa walemavu, hatuwezi kutafuta vya kwetu. Mungu amesema nijitenge na wewe ili aanzishe agano jipya na mimi la kuisaidia familia. Babu alinielewa akasema, ha, mwanangu una roho ya Mungu, piga magoti. Nikapiga, akaniombea. Akaniambia, tangu sasa msaada wangu kwenu nimesitisha, pambaneni wenyewe. Ndugu yangu, baba alipoipata hiyo issue alirudi amejaa. Maana kamlango sasa kamefanyaje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kumbe nilichokuwa Bwana amenisaidia na Mgunda ametusaidia, ilikuwa inatengeneza New Testament with the church and our family.
Yaani baada tu ya kusema sasa tutajitegemea wenyewe, akili yangu ikafunguka kwamba natakiwa nikipata hela ya mshahara wa kipolisi nisaidie nyumbani kwetu, na hata nje ya mshahara nikipata off day ya kupumzika, sitakiwi nipumzike, natakiwa nifanye kazi sana za mikono ili niinue familia yetu, lakini nifundishe wadogo zangu kujituma na ndugu zangu kuhangaika, ili tuondoe ile zana ya umaskini nyumbani. Na kweli Bwana akatusaidia, nikapata akili, nikapata pesa, nikanunua kiwanja cha familia. Mpaka hivi baba anakufa anaacha nimejenga nyumba ya vyumba 4 na sebule. Niko kwenye plani za kumnunulia gari. Mungu alimchukua, nilisikitika sana. Ila nashukuru Mungu kwamba hilo gari mama ataliendesha. Bwana asifiwe sana. Leo hii kanisa nalo likakuwa, wakaongeza eneo la kwao, wakajenga jengo, wakapiga bati. Mpaka leo mama yupo ndo mchungaji wa hilo kanisa, lina washirika 60. Hawaji hata kutuona. Ingekuwaje? Tungehama dini au tungeharibika, tungeanguka kiroho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo pandres ni jiwe ambalo ukilikanyaga kidogo kwenye msingi linafanyaje? Kwa hiyo usipende kuwa pandres ukasema sasa hii huduma ni ngumu, hata hawanikumbuki. Unataka ukumbukwe na nani? Kumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu naona anakasirika kwamba sasa ananiharibia ugali. Hamna, simo. Mtajuana na mtume. Mama, kazi iendelee. Bwana asifiwe sana. Ila Yesu akasema wewe ndiwe nani? Petro. Sio Pandres, ni Petro. Na sisi hatutakiwi tuwe Pandres kwa maeneo yote matatu. Tusiende na maji, wala tusifanyeje, tukipigwa nyundo tusisambaratike, na tena wala tukijengewa msingi tusifanyeje, tusikatike. Tuwe na msimamo ili Bwana aonyeshe njia yake. Lakini kuna jiwe la tatu hapa, nimalizie tu. Hili jiwe linaitwa Retros. Retros ni mwamba mgumu, ni mwamba ambao haupasuki mpaka kwa baruti. Kama baruti haipo ni mpaka wakoke moto, walete matairi ya gari liwake, lile jiwe likishakuwa jekundu ndio wanachukua nyundo, wanasema sogeeni, sogeeni, puu, linafanyaje? Yaani mpaka liwashwe moto. Lakini wakienda kichwa kichwa wakasema hebu tupige nyundo, wakipiga Retros lina tabia hii, linabenjuka kajiwe kadogo kana kaka kisu, hakaendi mbali, kanawinda miguu yao. Kakifikia mguu, Mungu wangu, Mungu wangu, ni tiu, lazima huyo mpiga mawe atafanya haleluya, oh Yesu, na tudamu tunatoka. Ni jiwe gumu, ila uzuri wake ukilijengea, ukipata mawe sahihi ukayajengea msingi, huo msingi ni milele, yani hautapikleki. Piga jiwe na jiwe, piga nyundo na nyundo, wapi? Lakini changamoto ya hilo jiwe halibondeki kirahisi. Kwa nini Yesu hakusema wewe ndiye Retros? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Retros hawatakiwi kanisani, hawatakiwi. Retros ni sawa na mtu ambaye hashauriki, haambiliki, neno lake yeye ndo sheria ya kuabudiwa. Ukimkosoa mnakosana.
Yaani ili umkosoe mpaka kiitwe kikao, muamue sasa kumshona kwamba sasa Bwana tutakufukuza. Ndo anasema basi Bwana tuache. Ndo sawa, yani mpaka muwashe mabaruti mchukue matairi ya gari myachome hapo mpaka liwe jekundu, ndo mnapiga nyundo linafanya kosoa. Ukimshauri Mungu wangu alishaenda mbinguni akarudi. Yaani kwa kweli Yesu hayapendi hayo majitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu hakuna mkubwa. Na Yesu alisema atakaye kuwa mkubwa ajinyenyekeza kwanza yeye awe kama mtoto mdogo. Huyo ndiye atakuwa nani? Mkubwa. Ila ukiwa wewe ndo kambare, shauri yako utakuwa Letrose. Haya, mwingine nayo kinani? Yaani anaweza kukalia kimya. Kila mtu akaongea, mimi nakushauri hivi, mimi nakushauri hiki, limekaa tu. Siku likiripuka kusema linabenjua tumawe tudogo tudogo, yaani ni maneno ya kuvunja moyo. Kweli huyu mtu Letros huwa ni mtu mwenye misimamo, itikadi kali, hababaishwi na chochote, na akiamua kusimamia jambo kweli analisimamia, ila sasa ni mpaka liwe upande wake, yani kwenye kile kitu ambacho yeye anaona ni sawa ndio kinakuwa imara. Ila mkianza kitu kilicho against na yeye, ohoho, atawavuruga mpaka mtachanganyikiwa. Sasa huyo mtu gani anataka yeye tu ndio awe anavutia kwake? Bwana asifiwe sana. Huyo ndo Letrose. Kwa Yesu hakuwataja hao wawili, hakumtaja Pandres, hakumtaja Letros. Alimtaja nani? Petro. Mwambie mwenzako uwe Petro mtumishi. Ndio maana akamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Biblia zetu zingine zimefafanua ikasema yaani jiwe. Na akaongeza akasema na juu ya mwamba huu, yaani watu walio mfumo wa imani na pokeo hili, aro nalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yani that is the signature of God. Kwamba sasa mfumo wangu ninavyomtambua Mungu na kuishi kwa kujisimamia juu ya Mungu, tayari nina cheti cha kuwa mtendakazi halali ambaye Mungu amelijenga kanisa kupitia mimi hapa. Unaposema neno milango ya kuzimu, hatumaanishi vile ninavyokuwa nashuhudia kwenye shuhuda. Kuna milango ya kuzimu aina hizi. Milango ya kuzimu aina ya kwanza ni njia ambazo zana za kishetani zinapita kutoka kuzimu kuja duniani, kutoka duniani kwenda kuzimu, ambazo mlango wa kwanza ni choo. Choo huwa ni mlango wa kwanza wa kuzimu ulio karibu na makazi ya binadamu. Ndio maana ili uende kunya, kwa wale Waislamu na wafuga majini wanafanya hivi, wanatanguliza mguu wa kushoto, wanasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio wanaenda aginya, wanasema Allahu akbar, kwa sababu mle chooni kuna majini. Ni mlango wa kuzimu. Mlango wa pili ni kisima. Mlango wa tatu ni bwawa. Mlango wa nne korongo. Mlango wa tano mto. Mlango wa sita ziwa. Mlango wa saba bahari. Zote hizo ni milango za kuzimu. Mfano bahari ya Hindi hii ukanda wa Dar mpaka Tanga kule kuna milango 21 ya kuzimu. Hapa bahari ya Hindi. Dar es Salaam peke yake iko milango 7. Unaona? Arusha kule nyumba ya Mungu kuna milango 3 ya kuzimu. Tanganyika ina milango 38. Kule eti Tanganyika Victoria, Tanganyika ina 21. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Sasa milango ya kuzimu ya pili ambayo Yesu ameinena hapa sio hiyo.
Milango ya kuzimu anayoimaanisha hapa ni vyanzo vya sababu za kanisa kushindwa kumuona Mungu, ambapo vyanzo vyenyewe vinavyotajwa, namba moja ni shetani, namba mbili ni malaika wa shetani, yani majini, mizimu, mapepo, vibwengo, makata, mikuli, hayo yote yanayohusisha vita vya rohoni. Namba tatu, mawakala wa shetani, wachawi, waganga, Freemason, Illuminati, misukule, kila aina, majusi, witchcraft, vyote ni milango ya kuzimu. Haitalishinda kanisa. Maana amesema watakuja kwa njia moja, atawatawanya kwa njia saba. Ila chanzo Petro, uwe Petro. Bwana asifiwe sana. Na anamuongeza hapa, anamwambia na mimi sasa Yesu mwenyewe nitakupa ufunguo wa ufalme wa wapi? Wa mbinguni, utakalolifunga hapa duniani na mbinguni limefanyaje? Na utakalofungua hapa duniani na mbinguni limefanyaje? Siku moja kanisani kwa baba, kukiwa kuna hali ya uchumi mbaya, tumeezeka kajengo, tumebahatisha mabati ya msaada wa Mungu. Kanisa tofali za tope, tumepiga bati. Tulivyopiga bati, wakati mafundi wanapiga ngo ngo ngo, pakatanika hapa tia, pakatanika hapa tia, pakatanika hapo pia, na pale pia, mishale kama 8 hivi. Sasa ndugu yangu, mvua inanyesha, afu tuna kongamano la maombi la siku 7 kama hivi nyinyi. Ile mvua inapiga na upepo wa mbisho unakuja hivi unapita. Ukipita yani kajengo kanaenda hivi. Tukajua ye Mungu wangu, ye Mungu wangu. Nikajua funguo za mbinguni tunazo. Tutakalolifunga duniani na mbinguni limefanyaje? Nikamwambia baba, tumeshatoka kwa mgunda, sasa hivi tunalipa zaka wenyewe na tunamtegemea Mungu. Sasa Mungu si ametuamini tumtumikie hapa? Baba kamata, kulikuwa na linguzo hapa tumelikamatisha bati ili nyumba isije ikabonyea. Nikamwambia kamata hiyo nguzo mzee, wewe ndiye kuhani wa madhabahu, mimi nasimama pale, tuifunge mvua isinyeshe. Wewe tulisimama, mimi nikafanya hivi, baba akafanya, akashika ile nguzo. Baba alimwambia Mungu, wewe ndio uliyeniita hapa mjini, sasa ninaifunga mvua isipite hapa. Na mimi nikaiambia, we mvua, na kufunga, pita maeneo yote, ila eneo hili hatutaki upepo wala mvua, kwa jina la Yesu, mpaka tutakapojenga jengo jipya. Nakwambia hivi, upepo haukufika hapo, mvua haikunyesha hapo, mpaka mwaka uliisha, lile jengo tumelibomoa wenyewe. Kumbe vitu vingine shetani ndo anatuletea ili tukate tamaa ya kumtumikia Mungu. Lakini nataka niwaambie watumishi wa Mungu, Mungu yuko karibu sana na sisi, ila tutambue tu kwamba sisi ni nani kwake na yeye ni nani kwetu. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Siku nyingine wakati Kikwete anamaliza muhula wake wa urais, mnakumbuka kuna vuguvugu la sintofahamu ya udini lilitokea, Waislamu na Wakristo. Buselesele pale mchungaji mmoja akachinja nguruwe, Waislamu wakamchinja. Zanzibar tena kule wakamchinja, sijui ni padri sijui ni nani, wakachoma na makanisa. Ikaja tena kule Mwanza wachungaji wakaua mashehe 8. Vuguvugu lile lilikuja likafika Kigoma. Sisi wakati tunaomba walikuwa wanatuchukia sana pale kwamba hili kanisa ndo linaloharibu nini amani yetu na Ujiji. Baba alikuwa amefungua kanisa Ujiji, anasema Ujiji hii ni takatifu, kwa nini wale wanapiga kelele? Omba ndugu yangu, nakwambia ukweli, Ujiji Kigoma tulifunga milango wa mchungaji na wa waumini. Tulivyofunga pale, Tukaanza kuimba hizi nyimbo, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, na kuambia ukweli mbele za Mungu. Wale Waislamu walimwaga petroli juu ya kanisa, wakachukua kiberiti, walichoma, njiti zote ziliisha, ila petroli ilikuwa kama maji, halikushikwa kanisa. Halfani Ngariba yule aliyekuwa kiongozi wa ule msafara akawambia, twendeni msikitini, msikiti wa Kitongoni, nikafanye dawa zangu ili hili zindiko waliloliweka kwenye hili kanisa liishe, kanisa liungue. Walipoenda kule kufanya uganga, kilichotokea Halfani Ngariba akachizi. Alivyochizi, wakati wanahangaika, anasema namuona Yesu, namuona msalaba, namuona Yesu kwenye kiti changu cha uganga, namuona Yesu, nipelekeni. Wakawaza wampeleke wapi? Wamlete hapa wanapotaka kutuchoma, hatutawaombea maana tunajua wanachoma. Wakampeleka kanisa moja la Anglican Memoria Ujiji, karibu na ofisi za Saratoga. Yule mchungaji naye alikuwa familia. Akanipigia simu, Dogo unasemaje? Alikuwa anaitwa Shadrack yule mchungaji. Dogo unasemaje? Nikasema ni yeye. Mwambie alete zana zake zote. Walileta magunia matatu ya zana za uganga. Nikaenda kimya kimya, tukaungana na Waanglikana watumishi wa Mungu pale, tukachoma vyote. Kufika asubuhi, majamaa yanajua kanisa letu limeungua, wakakuta halijaungua. Tafuta shehe wao, hayupo. Yakaanza kumuinda, akagundua kaokoka. Acha ya muinde yeye ili yamchinje sasa. Kulichoma kanisa letu vimeshindwa, sasa vinataka kumchinja yeye shehe. Tulipogundua hivyo tukamficha. Tukamficha Mwandiga. Amefichwa pale wiki moja Mwanza. Kukaa Mwanza, Dar es Salaam. Mpaka leo havijamuona kule Ujiji, havijui yuko wapi. Ila sasa hivi amemaliza chuo cha Biblia cha Uganda na anahubiri Injili sasa, ni mchungaji na kesi imeshaisha. Jamani, Yesu alisema nitakupa funguo za ufalme, wala hakuna kitu utakachokifunga kikafunguka. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumjue Yesu na tumtumikie alivyotuita. Bwana awabariki. Amen. Kuna mtu ana swali? Kama kuna swali, karibu. Takatifu unisaidie, sitakuwa vile tena, sitakuwa vile tena,